Ndugu mtazamaji, kipindi hewani ni Let's Talk kutoka kwa NJAROTV, na leo nipo katika chuo cha serikali za mitaa kilichopo jijini Dodoma. Pia leo nitakuwa na mgeni ambaye ni mwenyeji wangu katika chuo hichi. Ni nani huyo? Nataka kumjua. Ni rais wa chuo. Atajitambulisha kwa majina yake mawili, pia atatujuza mawili matatu kuhusiana na chuo chake. Twende tukamsikilize. Karibu rais.
Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru NJAROTV. Kwanza niwapongeze kwa kufanya kazi nzuri ambayo mnaoifanya kwa taifa letu, lakini pia awali ya yote nipende kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kufika siku hii ya leo mahali hapa na wote tukiwa salama na amani. Kama ulivyonikaribisha, kwanza karibu Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo, campus ya Dodoma mjini. Chuo cha Serikali za Mitaa campus ya Dodoma mjini ni chuo ambacho kinatoa masomo especially sana kwenye mambo ya utendaji. Na chuo hicho cha serikali za mitaa kina taasisi zake ndogo ndogo ndani ya chuo, ambacho mojawapo ni serikali za wanafunzi. Ambao serikali ya wanafunzi kwa mfano chuo chetu tunaita Logiso, Local Government Institute Student Organization, ambayo inaratibu mambo yote ya wanafunzi na yenyewe ndio inaofikishia management. Sasa kwa chuo chetu cha serikali za mitaa kina wanafunzi kwa campus ya Dodoma mjini tuna wanafunzi takribani 600, ambapo sasa kwa chuo hichi tunatoa kozi zifuatazo. Tunatoa kozi ya utawala, yani Local Government Administration, lakini pia tunatoa kozi ya Human Resource Management, kozi ya usimamizi wa rasilimali watu, lakini pia tunatoa kozi ya Community Development, maendeleo ya jamii. Hapo hapo pia tukiwa tunatoa kozi ya Local Government Accounting and Finance, yani hesabu za serikali katika serikali za mitaa. Zote hizi ni kozi ambazo zinazotolewa ndani ya chuo chetu ambazo wanafunzi sasa watakapopata wanakuwa na uwezo imara, uwezo thabiti wa kuweza kufanya vizuri huku watakapoenda kwenye maeneo ya kazi, kwenye halmashauri zetu. Kama unaona ndugu mtangazaji, wanafunzi wote au wengi wao ambao ni watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wengi wao wametokea chuo cha serikali za Hombolo, ambacho pia chuo hichi tupo chini ya ofisi ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI. Sisi ndio tupo chini ya wizara hiyo. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nakupa briefly kwa maana ya wanafunzi wa chuo chetu, namba yao ni hiyo idadi, lakini pia wanafunzi wa chuo hichi kuna kozi 4. Lakini ukienda kwa chuo cha serikali za mitaa campus ya mji, campus main campus, tuna kozi pia mbili ambayo hii niwaambie hata ndugu watangazaji na ndugu wa wananchi wote ambao mnaonisikiliza kwamba watakapohitaji wanaweza kuja. Pia tuna kozi ya records management, kozi ya kumbukumbu, lakini pia tuna kozi ya procurement and supply, kozi ya ugavi na manunuzi. Sasa yote kwa yote hayo niliyotaka kuwaambia, chuo chetu kimsingi ni kizuri sana, na nitumie fursa hii kuwaomba ndugu wa Tanzania, ndugu wananchi, kwa watakaohitaji kuja pia kusoma chuo cha serikali za mitaa, karibuni sana, kwani ni chuo ambacho kinacho deliver, tunasema sisi excellence that deliver, ina deliver kile kitu kwa wanafunzi, kina deliver vitu kwa wanajamii. Kwa hiyo kwa hayo yote kwa kumalizia kabisa, kupitia fursa hii ambayo mliokuja chuoni kwetu, nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaoifanya katika taifa letu, hasa katika eneo la elimu na kwa sisi wanafunzi. Na kwa hilo kwa kusema sio tu kwamba tunampongeza, tunampongeza kwa sababu kwa mfano kwenye bajeti ambayo tunaoiona hii ya sasa, bajeti ya elimu, ameweza kwa vyuo vya kati kuweza kutoa mikopo kwa fani za kipaumbele, afya, elimu na kadhalika na kadhalika. Kwa hayo machache nashukuru sana, nawashukuru sana NJAROTV, nawashukuru sana na karibuni sana Hombolo, karibuni sana Hombolo. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana.
Okay. Huyo alikuwa ni rais wa chuo cha serikali za mitaa kilichopo Area C jijini Dodoma. Na mtazamaji, tumerejea tena kipindi hewani Let's Talk kutoka NJAROTV, na leo tutakuwa na mada mezani ambayo nitakuwa na wanafunzi watajitambulisha kwa majina yao na mwaka wangapi na kozi wanazosoma. Karibuni.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benjamin.
Nasoma kozi ya Human Resource Management mwaka wa pili. Asante.
Asante Isaya.
Kwa majina naitwa Sebastian Silverus Ngailo, nasoma kozi ya utunzaji wa rasilimali watu, kwa Kiingereza inaitwa Human Resource Management NTA Level 6.
Kwa jina naitwa Mwendo Samson Kisoma, nasoma kozi ya Community Development, chuo cha serikali za mitaa, tawi la mjini. Inapatikana nearby na hoteli.
Kwa majina naitwa Monica Odo Nzuri, nasoma kozi ya Human Resource Management Dodoma Town Campus NTA Level 5.
Okay, asante sana. Mmeweza kuwasikia nadhani kwa majina yao yote. Sasa Isaya na nani Leonusi, hapa tuna mada mezani na mada yetu leo inasema wanafunzi wengi wamekuwa ni wahanga wakubwa wa gonjwa la ukimwi, si ndio? Nyie kama wanafunzi mnalizungumziaje kwa upande wenu? Kama tunavyojua maisha ya sasa ni yamebadilika, si ndio? Mambo ni mengi, si ndio? Nyie kama wanafunzi hili jambo mnalizungumziaje?
Hili jambo ni kweli. Kwa saizi janga la ukimwi wahanga wakubwa ni wanavyuo, kwa sababu wanavyuo wengi wanadate na mtu zaidi ya mmoja, aidha mwanamke au mwanaume anadate, anakuwa na mtu zaidi ya mmoja. Kwa hilo inapelekea yeye ni rahisi sana kupata maambukizi ya gonjwa la ukimwi, kwa sababu anayedate naye hawezi jua kwamba ana maambukizi hayo. Kwa maana hiyo sasa mtu kwa anadate na mtu zaidi ya mmoja anaweza kupata maambukizo ya gonjwa la ukimwi. Mimi ni hayo tu.
Ni kweli janga la ukimwi limekuwa ni gumzo kubwa sana saizi mavyuoni kwa vyuo tofauti tofauti vilivyopo nchini hapa Tanzania. Lakini kwa mujibu wa chuo chetu cha serikali za mitaa Hombolo, ni kweli janga hilo lipo, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana, japokuwa kwa vyuo vingi vilivyopo Tanzania ni takriban 70% mpaka sasa vinakumbwa na janga hilo la ugonjwa wa ukimwi. Awali ya yote nipende kuwajulisha nini maana ya ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi ni gonjwa ambalo husababishwa na upungufu wa kinga mwilini. Kinga ambazo zinamfanya mtu akaonekana dhaifu. Maana kusema kinga mwilini manake kunakuwa na homa za hapa na pale ambazo zinaonyesha kwamba hizi ni dalili za ukimwi. Lakini pia janga hilo vyuoni limekuwa likisababishwa kutokana na ukosefu wa elimu mbalimbali. Elimu ya kwanza ni ukosefu wa elimu ya mahusiano. Wanafunzi wengi vyuoni wamekosa elimu za mahusiano kwa sababu mojawapo ya njia ambayo inasababisha wanafunzi hao kupata gonjwa hilo ni mahusiano kupitia sex. Watu wana sex kukosa kutokana na kukosa elimu ya sex inapelekea wao kuambukizwa gonjwa la ukimwi.
Ndio hapo tunaposema kujamiana na watu zaidi ya wawili.
Lakini ndio. Lakini pia sababu nyingine ya msingi, gonjwa hili la ukimwi limekuwa ni gumzo vyuoni. Elimu kwa gonjwa hili imekosekana. Vyuo vingi havina utaratibu wa kutoa elimu juu ya gonjwa la ukimwi, hasa semina za hapa na pale. Lakini pia sababu nyingine ni ukosefu wa vifaa au tiba na mikakati madhubuti ya kuzuia gonjwa hili ama kasi ya kuenea ugonjwa hili ndani ya vyuo. Pale ambapo nazungumzia swala la kinga, kuna zana ambapo nikimaanisha kondom, kwamba wanafunzi wapewe kondom kwa wakati, wanafunzi wahamasishwe namna kutumia kondomu. Lakini pia kuna njia mbadala ambapo ni elimu, wanafunzi wapewe elimu juu ya gonjwa hili, namna vipi wanaweza kukwepa gonjwa hili. Asante.
Asante. Kwa upande wako dada hapo, wewe unazungumziaje? Kwa sababu kaka hapa kasema wanawake huwa wana tabia sasa hivi ya kutembea na watu zaidi ya wawili, si ndio? Leo kalala na Shabani, kesho atalala na Juma, si ndio? Kesho kutwa atalala sijui na mwingine. Kwamba yani, hemu kwa upande wako unalizungumziaje?
Asante. Mi kwa upande wangu sio kwa wadada tu, hata pia kwa mwanaume. Mwanaume anajua kabisa ameathirika, lakini anaenda anachukua mtoto wa mtu analala naye, anajua kabisa ameathirika. Hiyo pia inapelekea kuenea kwa ukimwi Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu mdada anajua, mkaka anajua kabisa mimi nimeathirika, lakini anamfuata mdada, analala naye, anaenda tena kwa hii inapelekea sana kuenea kwa virusi vya ukimwi sana, hasa vyuoni. Yeah.
Kwa upande wako wewe kaka, unalizungumziaje kwamba na nyie dada kashasema hapo, sio kwa upande wa wadada tu ambaye wanalala na wanaume zaidi ya wawili, hata nyie vijana unajua una mtu wako mmoja, kwa nini usibaki naye huyo huyo, si ndio? Kijana wangu hapa, si ndio? Wewe una Mwajuma, ishi na Mwajuma huyo huyo, si ndio? Zungumza naye.
Asante dada. Ni kweli kama unavyosema kwamba watu wanapenda kuishi na watu wengi. Unakuta mwanaume mmoja na wasichana wengi. Kwa sababu gani? Chuo wamejiaminisha kwamba true love, kitu inaitwa true love, yeah.
True love, aha, okay.
Unakuta mtu wanapendana ndio, lakini wakifika kwenye mambo ya sex nini wanaaminishana kwamba hauniamini mimi niko salama. You see? Kitu kama hicho inakuwa inasababisha maambukizi kwa sababu hata watu wanavyo sex nini hawatumii zana, hawazingatii kwa sababu wanaamini kwenye nini? True love, kwamba wanapendana vizuri, kwa kutumia zana hawataki. Alafu kitu kingine kinachosababisha ni kwamba chuo watu hamna ile elimu ya kutumia ya kufunzwa kwamba kutumia zana nini, watu hawaamini. Chuo watu wanaamini kwamba tuna elimu, pia elimu hiyo hiyo iliyoko kichwani itasaidia kufanyaje kuzuia ukimwi. Ndio maana unakuta mtu kutumia zana hazingatii. Ndio maana machuoni ni ugonjwa unaenea kwa wingi, kwa sababu ukikuta elimu ndio imekuwa ndogo kwa wanachuo, jinsi ya utumiaji wa zana na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
Sana.
Okay, hapo unazungumzia mambo ya true love. Okay, kabla hujarudisha kijiti kwake bwana nani hapa? Bwana Sebastian.
Yes.
Una mpenzi?
Mpenzi sina mpenzi, niko single.
Huna mpenzi?
Yeah.
Uko single.
Yeah.
Bwana Sebastian, una mpenzi?
Mpenzi ninaye lakini si kwa mazingira ya chuo.
Una wapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja tu.
Mmoja tu.
Ndio.
Bwana nani?
Samson.
Samson, una wapenzi wangapi?
Ndio. Wawili.
Wawili.
Ndio.
Wote hapa hapa chuo?
Ndio, wako tofauti tofauti tofauti.
Kozi wanajijua?
Hawajijui.
Hawajijui.
Ndio.
Itakuwaje sasa siku akijijua?
Hawatajua kwa sababu nipo makini. Nipo makini.
Tuonyeshe chatting zenu. Unaweza ukatuonyesha?
Simu kubwa nimeacha.
Binti hapo.
Ninaye, ndio.
Unaye? Wangapi?
Mmoja, sio kwa hapa chuo.
Yuko wapi?
Yuko Songea.
Jamani, hiyo ilikuwa ni mada mezani, na sasa ni muda wa chemsha bongo kwa wanafunzi wa vyuoni. Twende tukawasikie kwa upande wao wanasemaje. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, huu ni muda wa chemsha bongo kwa wanafunzi wa vyuoni, na hapa namuona binti mrembo kabisa, sijui anachati na mpenzi wake. Okay, unachukua njia gani kujikinga na maambukizi ya ukimwi?
Njia ambayo huwaga natumia, kwanza nakuwa makini na mtu ambaye nakuwa nipo naye kwa muda huo. First of all, huwaga simpimi mtu kwa macho. Kama nikiwa na mpenzi au nikimpata mtu, huwaga tunaenda hospitali kupima kabla ya kufanya lile tendo.
Mara yako ya mwisho kupima lini?
Miezi 3 iliyopita.
Asante sana. Akatuambia mara yake ya mwisho kupima ni miezi 3 iliyopita. Asante, nashukuru. Mambo zenu. Yule pale. Kaka, mambo.
Safi kwema.
Una uhakika mpenzi wako yuko salama?
Actually yupo salama na aliko, naamini yupo salama.
Mara yako ya mwisho kupima lini?
Mara yangu ya mwisho ilikuwa ni wakati naenda kwenye michezo, nadhani ilikuwa ni tarehe 18 mwezi huu hapa.
Asante. Dada, mambo.
Poa.
Unawezaje kumjua mtu mwenye virusi vya ukimwi?
Kwanza anakuwa na homa za mara kwa mara, nywele zinakuwa nyepesi, anakohoa mara kwa mara, kuharisha.
Asanteni sana. Una mpenzi?
Mimi nipo single.
Upo single na hujawahi kuwa na mpenzi hata siku moja?
Kwa sasa hivi nishaachana nao maana hawanisaidii kitu.
Walikuwa wangapi? Maana hawakusaidii kitu. Walikuwa wangapi?
Wawili, wawili, wawili.
Wawili. Hapa hapa chuoni?
Sio hapa, wakati nipo huko level.
Aha. Okay, asante. Hii ilikuwa ni baadhi ya gang ambao nimejaribu kuchemsha bongo zao. Sasa twende tukaangalie na watu wengine pia kwa upande wao wenyewe wanazungumziaje hili suala la kuwa na wapenzi zaidi ya wawili. Okay, naona kuna crew moja hapa imechill. Hem, ngoja tuwaulize. Mambo kaka?
Poa.
Ah, wewe unaonekana ni handsome wa darasa.
Hamna, sio. Mbona mimi wa kawaida tu.
Upo mwaka wangapi?
Nipo mwaka wa pili.
Una mpenzi? Mbona unacheka sasa?
Ndio, na mpenzi.
Una wangapi?
Mmoja tu inanitosha.
Mmoja.
Ndio.
Okay, asante bwana. Naona kuna crew moja imechill hapa. Ah! Njoo njoo njoo. Njoo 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 kijana wangu. Njoo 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 njoo. Mambo?
Fresh vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Unashiriki nini kutumia?
Naam?
Unashiriki njia gani kufanya mapenzi?
Ah, zipo njia nyingi.
Nitajie wewe unaifanya. Ile ile ile.
Kutumia contraceptive zile
Ndo nini? Mimi sielewi, yani ndo nini hiyo?
condom.
Condom, ehe. Una wapenzi wangapi?
Moja.
Mmoja. Anasoma wapi?
Asomi hapa.
Asomi. Ah, tafuta piskali hapa. Mbona hapa wapo wengi tu?
Hivyo tu mimi.
Okay, asante. Twende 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 twende. Kulikuwa kuna kichocho kifrani hivi. Dada mambo?
Poa vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Una wapenzi wangapi?
Mmoja.
Mmoja. Yuko wapi?
Mwanza.
Mwanza. Mara yako ya mwisho kufanya mapenzi lini?
Mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza. Asante sana. Okay. Kaka mambo, naona alikuwa anacheza hapa na nini na feni. Mambo?
Poa.
Una wapenzi?
Hapana.
Huna?
Sina.
Unawashauri nini wanafunzi ambao wana wapenzi zaidi ya wawili?
Na washauri tu wapambane na mmoja bana.
Wapambane na mmoja. Maradhi ni mengi, si ndio?
Eh.
Asante sana kaka. Mambo?
Poa.
Mzima?
Ya, mimi
Unashiriki njia salama kufanya mapenzi?
kutumia condom.
Unatumia condom?
Hapana.
Hautumii condom? Unadhani mpenzi wako yupo salama?
Mimi nipo salama naye atakuwa salama.
Mara yako ya mwisho kupima ilikuwa ni lini?
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Mpenzi wako yupo wapi?
Sina.
Okay, mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu, na leo tulikopo chuo cha serikali za mitaa kilichopo jijini Dodoma, ambapo tumeweza kuona wanafunzi wakichemsha bongo zao. Pia tumeweza kuwa na mada mezani ambayo tumeweza kujadili mambo mengi mazima kuhusiana na suala zima la ukimwi. Pia usiache kutufuatilia katika peji zetu za YouTube, Twitter, Instagram na Facebook Njaro TV. Langu jina ni Halima Ndee as official Hari. Tukutane tena wakati mwingine na muda na wakati kama huu.